Na ndio maana unaona hata bosi wao alitupongeza sisi Yanga kufika robo fainali kwa sababu anahisi na sisi ndio mwisho wetu kama alivyochora mstari mwekundu. Yaani wakifika robo fainali wao huwa wamemaliza na sherehe huwa wanafanya.
Bwana, mambo vipi?
Se poa kabisa ndugu yangu.
Heri.
Heri.
Mbona kinyonge?
Sio kawaida.
Baadhi ya watu ambao hawajapata bahati ya kukutazama kwa sababu ni muda mrefu hatujakutana, wakipenda kufahamu wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. E bwana, mmeenda Mazembe bila kocha Nasri Nabi.
Naam.
Taarifa ilivyotoka kabla ya matokeo, wewe ulijisikiaje?
Huwa mara nyingi tunaangalia Yanga ni kama Yanga ni taasisi. Na taasisi haimwangalii mtu mmoja. Taasisi ni process. Yule alikosekana lakini haikukosekana plani. Kwa anaweza akawa hayupo lakini kwenye plani alishiriki na kwenye safari akawa anashiriki kwenye mawazo yake. Ila labda kwa wale ambao wapo katika kikundi kikundi, ndio maana ukuta kama taasisi au kama klabu ikifanya kosa anahukumiwa mtu mmoja na wale wengine wanajisafisha. Kwa hivyo labda, lakini kwa kukosekana kwa Nabi, hata angekosekana nani kwa Yanga, huwa matokeo ni kitu ambacho tunakihitaji kuliko kitu kingine chochote.
Tukirejea katika ile safari aliondoka GSM bosi mwenye Khalib, akaondoka pamoja na Abbas Tarimba, akaondoka na Engineer Hersi pamoja na Arafati. Viongozi wote wa ngazi za juu kuondoka pamoja kwenye mechi ile, kwako wewe ilitoa picha gani kama shabiki na mdau wa Yanga?
Ile tulikuwa tunapeleka ujumbe, maana kuna sehemu bosi alisimama akasema kuna viongozi wanamhujumu. Sisi tukawa tunaonyesha uongozi ni nini.
Ulikuwa mnatoa darasa
Darasa huru, na wao wanaweza kushare mawazo wakawa pamoja. Sio mtu anaenda kwenye media anasema wenzangu wananihujumu. Sasa wale walikuwa wanapa elimu ile. Wanasema kama ujue kuna elimu ya kusoma darasani na kuna elimu ya mazingira. Na elimu ziko mbili. Kuna elimu ya darasani, elimu ya mazingira. Sasa ya mazingira ni kubwa kwa sababu unaishi nayo. Sasa wale tuliwapa elimu ya kimazingira. Wao bosi anawalaumu watendaji wake, hawaoni katika kuwajibikaji. Lakini huko anamuona bosi mwenzio anaongozana na wafanyakazi wake. Kwa hiyo kuna kitu na yeye inabidi ajifunze. Ili umjue mtu uwe naye karibu. Yaani hizi safari uwe naye karibu ili wajue watu wanapoenda kule kuna nini, kunachotuma anaenda kufanya kazi. Kwa ile safari ilihusiana na mambo mengi, lakini kikubwa ilikuwa ni darasa kwa ndugu yetu, sababu ni mtani wetu. Sasa kuna vitu ambavyo inabidi umpe katika hali ya kumtania ili ajifunze na ufanye refresh atulie.
Tukitoka hapo tukirejea hapa kunako NBC Premier League, mnaongoza ligi tangu mlipokaa pale kileleni, hamjataka kushuka. Bado una mchezo migumu mkononi, mchezo dhidi ya Simba Sport Club. Unadhani mchezo huu utaenda kukupa taswira kama bado unaweza ukatangazwa bingwa ama ukasubiri mpaka mechi za mwisho? Je, unajiona ukimaliza kabla hata ligi kuisha ushatangazwa kuwa bingwa?
Kwanza nilivyomfunga Mazembe kule walisema Mazembe ni mbovu. Sasa hii tarehe 16 nataka nikutana na yeye mzima. Sababu pale tunataka kutangazia kombe tarehe 16.
Unataka kutangazia mbele ya mtani
Pale kwake.
Sebuleni.
Sababu yeye ikasema Mazembe mbovu, yeye ndo mzima hiyo tarehe 16. Sasa wasije na sababu kuwa Onyango hafai, wao wenyewe wajitafute. Maana tarehe 16 bado mbali kidogo. Wajitafute, wakijipata tarehe 16 waingie watu waliokamilika. Wasije wakaanza kumlaumu mtu mmoja. Yaani wasije wakaanza kumlaumu mtu mmoja fulani ndo akasababisha. Na hapa kama ulivyosema kuwa kwanza kwa hili ubingwa wa huku ndani wao wenyewe washakiri. Ukiwauliza washabiki wa Simba nje off mic anakuambia ubingwa wa Yanga, lakini hapa atabisha kwa sababu washaaminishwa lazima wapambanie brandi. Na asili yao ni kujikweza. Sisi wakubwa, sisi wakubwa, hiyo ndo sasa ukubwa kombe. Yaani ule uje ukubwa kombe.
Na kombe hawana.
Na kombe sasa hawana. Yaani ni sawa na mimi ninavyotoka huku nazunguka, baadaye nikirudi nyumbani mtoto anadai baba zawadi. Sasa sina, mtoto ajuze huyu baba kila siku, kesho akupokei tena, mtoto ahangaiki na wewe. Ambie mtoto babako anakuja andaye kucheza na wenzie. Sasa unajua huyu baba wa mchongo. Lakini ukirudi ndizi, ukirudi hivi. Kwa hiyo kila akienda hapa, kila akienda hapa. Kwa hiyo sitarajii. Na ndio maana unaona hata bosi wao alitupongeza sisi Yanga kufika robo finali kwa sababu anahisi na sisi ndio mwisho wetu kama alivyochora mstari mwekundu.
Yaani wakifika robo finali wao huwa wamemaliza na sherehe huwa wanafanya.
Kuna kauli moja aliiongea ikazua tofauti, kila mtu akaipokea kwa namna yake. Nitainukuu, nitapenda kujua wewe umeipokeaje. Alisema kuwa hafuatilii mechi za Yanga na hamfahamu Fiston Kalala Mayele. Kwako wewe ile kauli uliipokeaje?
Nashukuru kwanza kajiweka ni bosi wa aina gani. Yaani kumbe hata mpira afuatilie, basi kaja Simba kimaslahi. Yaani kama umfuatilie Yanga na unaongoza ligi na ndo mtani wako na ndo aliyokupora ubingwa, sema umfuatilie. Sasa alikuja Simba kimaslahi, biashara zake zinaenda. Kwenda hata wangemuuliza hata Simba enda akwambia afuatilie. Sio Yanga tu.
Anashindaje kuifuatilia Simba?
Sasa wewe kama ulimsikiliza alisema kuna watu wanamhujumu pale Simba na kuna wachezaji wanaletwa, yeye sio pendekezo lake. Sasa angekuwa anafuatilia angeletewa wale. Yaani katwasirwa huko unavyoona jinsi alivyoongea ile kauli, tukichukulia ile kauli jinsi ilivyo, ugundue huyu paka hii Simba huyu haifuatilii, kaja kama kimaslahi, yule si Muhindi.
Kwa kumbe inahitaji elimu ya Cuba kuelewa.
Wewe umesoma Cuba ndio uelewe huyu hapa kaja kwa mazingira gani. Yaani kuna mtu ambaye anaweza akakupa zile ni detail ikatoa. Lakini sasa sababu mashabiki wa Simba na wenyewe ndio wale ambao kwenye uchaguzi, samani kidogo na nukuu tu, sijaingia kwenye uchaguzi wao. Kwenye uchaguzi vilikuja vipeperushi 2000 wakaambia wameongezeka wanachama, tukaenda kuleta 2000 vingine. Sasa 2000 vingine vimetolewa wapi, kwa nani havijulikani. Lakini vilikuja vikihesabiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni watu aina hiyo. Kwa hiyo kwa hapo kwa ile detail alizotoa zile, kodi namba alizotoa zile, au vijana wanasema nini, password alizotoa zile. Wenyewe ukimwangalia kwa jicho la kawaida na huyu sio mwenzetu kumbe. Yaani hamjui huyu. Hivi sisi anatujua. Yaani yule angemuuliza hata Chama mchezaji wa nani akasema Yanga au Mtibwa. Sema tu sababu yeye kile cho nani ile media na nyali aliandaa na ukawa unamuuliza maswali mepesi mepesi. Maana yule bosi bwana. Sije kwa baadaye chochote kitu. Kwa hiyo kwa hapo ndio hivyo ndugu yangu.
Tukitoka huko tuje sasa tuzungumzie Azam Federation Cup.
Naam.
Moja kati ya michezo ambayo imefika katika hatua nzuri sana, hatua ya robo finali kuelekea nusu finali. Kati ya Geita na Yanga, atakayeshinda atakutana na Singida Big Stars. Kumekuwa na maneno mengi, watu wengi wanasema kuwa Singida hafui dafu mbele ya Yanga. Je, kwa upande wenu kama mashabiki, nyie hizi kauli mnakuwa mnazitazama kwa jicho lipi?
Nashukuru. Labda kwanza nitoe taswira kidogo. Msimu uliopita mwaka jana hatukufungwa mechi yoyote. Tukuja mwaka huu tumepoteza na IF. Na IF alitufunga kwa sababu mwaka jana hakuwepo. Kwa hiyo kwenye rani zetu kwa hatujamweka. Ila tulivyomseti baada ya kufunga, kumbe huyo alikuwa kule kaja huku, alivyokuja akakutana nacho. Hao tunaocheza nao hawa. Nani ambaye hamjui Mayele? Yaani hawana tujua. Kwa hiyo lengo letu ni kulitetea hili kombe kwa sababu ni la kwetu. Kwa hiyo tulichukue kwanza. Na kama kwamba Yanga asili yao ni makombe. Sasa hawa wa robo finali hata wakitolewa na IF hawatalalamika kwa sababu malengo yao ni nini? Au sasa waje wao robo finali ni kule klabu bingwa, hapa tawaelewa. Lakini kama malengo yao ni robo finali wao wanashangiliaga, hata hapo IF akiwatoa silalamike. Ndio maana mimi nikasema si ni makombe. Yaani kama kule kwenye piramidi tunawaza kombe, hapa kwenye IF na Simba na mimi nisiwaze kombe. Yaani IF na Simba nisiwaze kombe. Azam alimnunua Faisali mechi kesho akamnunua Faisali leo avunje mkataba. Alichokutana nacho ngapi? 3.
Sasa hicho una ushahidi nacho?
Faisali ameandika barua kuvunja mkataba tarehe ngapi? 23, 25 tunacheza na Azam. Azam alikufa ngapi?
3-2.
Sasa wale ni Azam.
Uona uhakika gani?
Yaani
Uona uhakika gani?
ndugu zake si ndio ndugu zake si ndio walisema wale ndugu zake kule Zanzibar walikuja Azam hapa, baadaye wakaona kumbe kesi wakaacha.
Wewe ndio una uhakika wapi? Kama sivyo.
Kwa hiyo hapa nilikuwa nakutolea mfano. Yaani huyu ndo aliona mechi ngumu, ikatembea slogan hiyo. Lakini mwisho kilichomkuta alikula hizo tatu. Alipoulizwa kocha akasemaje? Mikombe basi tena. Sasa na huyu tarehe 10 na ngapi? 16. Pangekuwa pamebaki mechi 4 ngapi kule mbele, angesema naye kombe hataki. Ila kwa sababu hakuna sehemu ya kusemea, yeye mwenyewe atakiri hapa, mbivu hizi mimi siziwezi. Na namshauri hata yule aliyesema mjui Mayele kwa sababu yupo, basi hiyo tarehe 16 kama atakuwa hajasafiri, basi aje uwanjani amuone Mayele, kwa sababu alisema yeye hamuoni Mayele, ila anapofunga anaona clips zake, huenda na yeye anashangilia zile clips zake. Sasa asiishie kwenye clips zake zile kuziona tu yani. Sasa aje uwanjani naye apige pige hivi, apige hivi,
Hebu tupe kidogo.
apige hivi, apige hivi.